Haya, karibu tena. Sasa niruhusu tuingie kwenye magazeti. Lakini kabla sijaangalia gazeti lolote, Rashid Mwamkondo ushafika studioni. Habari za asubuhi, hujambo? Nkuulize za wapi, unalala vipi, umeota leo ni yaani mimi huwa nikilala kama sijaota huwa sisikii vizuri. Kisha wanataka niotende zile ndoto nzuri nzuri zile, nikiota mbaya mbaya, hiyo siku sitaki kabisa. Mwamkondo, karibu.
Nashukuru Kamche, nimeamka salama, buheri wa afya kama unavyoniona, na nimelala vizuri. Nashukuru na nimeota kweli, lakini sasa ile ndoto imesaidiwa kutooteka.
Lijua tu, lijuaje lakini.
Unajua ukiwa na mwenzako si sana kuota. Sasa waota vipi na mwenzako? So imefutwa ile ndoto Kamche, imefutwa. Niko fiti Kamche, kumekucha.
Hey, na Rashidi, karibu tufungulie magazeti. Mimi hapa nina The Star na Daily Nation, sijui upande wako uko na nini? Hebu tufungulie magazeti kwanza.
Ninazo nakala za People Daily na vile vile pia ninayo nakala ya The Standard. Sijui Kamche, kabla magazeti, huyu mama ulikuwa ushamwamkia kwenye TV ama umemwamkia nje ya TV?
Mama, shikamoo.
Ya kuomba mpaka niombee na mtoto wangu Mwamkondo, unioni.
Mwamkondo huwa yapenda kuniweka matani, mama usimpate mambo yake, kuniharibia tu mimi, kuniharibia, anione raha. Hivi yataka kuonyesha mtazamaji pale nje kwamba oh, Kamche ati hana heshima na mama, sijui hawezi msalimia mama, amemsalimia, amemsahau mama.
Amemsahau mama.
Lakini nakwambia umeambulia patupu, yaani kuna huu na hasara juu Mwamkondo, mimi na mama kitu kimoja.
Na wajua wenyewe Waarabu wa Pemba alikuwa na gota gogo, nsikize mlio, nishausikia. Hata hivyo mtazamaji, karibu sana, ikiwa ni saa 1 dakika 17 saa za Afrika Mashariki. Ni furaha iliyoje unapojiunga nasi sawa na wakati huu. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti, na nikianza na gazeti la The Standard ukurasa wa 12, Kamche, kuna taarifa ambayo magavana waliapishwa jana Alhamisi, magavana 45 kati ya magavana 47 na wawili bado, Kakamega na Mombasa. Na mtazamaji tu labda kukutoa taka za masikio kabla ya kusonga mbele ni kwamba kuna magavana 26 ni wapya, kuna magavana 8 ambao wamechaguliwa tena kwa mara ya pili, alafu kuna magavana 11 ambao wamehifadhi viti vyao. Kati ya hawa magavana wapo magavana 7 wanawake. Na vile vile pia mtazamaji, kuna wale waliokuwa maseneta saizi ni wabunge, kuna waliokuwa wabunge saizi ni magavana, na vile vile pia kuna MCA mmoja ambaye ni gavana. Tuyaache hayo. Kamche, ni kwamba kwenye gazeti hili la The Standard ukurasa wa 12 kuna magavana Kamche watapata tabu sana. Kwa sababu gani mtazamaji watapata tabu? Wameshinda, lakini yale mabunge ya kaunti walionayo hawana idadi ya wawakilishi wadi ambao watawasaidia kuendeleza serikali za kaunti. Napigia tu mfano Nairobi, gavana ni Johnson Sakaja, ana MCA 37 kwa upande wa Kenya Kwanza, lakini Azimio wana MCA 44. Kwa hiyo hapa mpaka acheze kama yeye. Twende Kajiado, Joseph Ole Lenku, yeye ni wa ODM. Ana MCAs 12, lakini Kenya Kwanza wana MCAs 13. Kumaanisha hapa bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, spika atakuwa ni wa Kenya Kwanza. Sawa? Tuachane na hapo. Twende moja kwa moja mpaka maeneo ya Tana River. Dhadho Godhana ni wa ODM. Ana MCA 6 Azimio, lakini Kenya Kwanza wana 9, kibarua anacho. Twende Taita Taveta, Andrew Mwadime, yeye ni independent hapa, anaweza cheza vizuri. Kuna Azimio 11 na kuna Kenya Kwanza 9, kibarua bado anacho. Twende kwa yule mamangu Meru, Kawira Mwangaza. Yaani huyu mama kashinda independent. MCAs wa Azimio katika gatuzi la Meru ni 25, wa Kenya Kwanza ni 15, kibarua anacho. Twende Lamu kwa haraka upesi. Issa Timamy, yeye ni ANC, lakini ile gazeti hapa limekosea, limeandika ni wa ODM. Yeye ni ANC Kenya Kwanza. Kwa hiyo by the way Kamche, Lamu ina wadi 10. Kwa hiyo Azimio 5, Kenya Kwanza 5.
Kenya Kwanza 5.
Kivumbi kiko hapo.
Twende kazi, sare kwa sare. Sijui kama
Pana kivumbi hapa.
sasa Mwamkondo umemaliza na MCAs hapo, maanake naona hali sawia itakuwa ni kwenye bunge la taifa vile vile ulivyosema kwamba rais pia naye atahitaji kuwa na wawakilishi wa kutosha katika bunge la kitaifa, maanake kama unavyojua si ile idadi hasa ndio yenye kusema. Lakini mimi swali huwa najiuliza, Hata kama hawa wabunge wanaegemea, ni wengi wanaoegemea mrengo mmoja na wachache wanaegemea mrengo mwingine.
Naam.
Hii kazi mi nasema siku zote huwa ni ya Mkenya, yule yule Mkenya mmoja. Ima mimi nimechagua Kenya Kwanza ama nimechagua Azimio, lakini mnapokwenda bunge nadhani ni wakati wa sasa zile siasa ziwekwe kando.
Kweli kweli kweli.
Isiwe kwamba ni lazima sasa gavana awe na idadi za wafuasi wa muungano wake ama chama chake ndio kama kazi ifanyike ama miswada ifanyike pale. Upande wa pili pia nao rais awe na wawakilishi wengi bungeni ndio kazi ifanyike. Maanake mwisho wa kwisha hata mbunge wangu kama pengine ile ilikuwa ni hoja nzuri, lakini kisa na maana yuko upande mwingine, kama ni upande wa opposition ama kama ni upande wa serikali, lakini kwa sababu anaona upande wake unapinga na ameenda kuniwakilisha mimi pale, na yeye mwenyewe ndani ya roho yake yajua kwamba huu mswada ni mzuri, lakini sasa akipinga atakuwa yapinga kwa minajili ya nani? Je, ni mimi niliyemteua ama ni kwa sababu ya chama ambacho kinasimamia pale?
Kweli.
Hayo ndio masuala ambayo Wakenya watakuwa nayo mengi. Maanake unapoteuliwa, hata kama umeteuliwa na chama fulani, unapokwenda kule unakwenda kuwakilisha mtu wako yule aliyekwenda debeni siku ya tarehe 9 asubuhi, akarauka usiku wa manane, sijui ni saa 11, saa 12 tayari ashaanza kupiga kura pale. Kwa hivyo wanapokwenda kule wajue kwamba wanawakilisha Mkenya, na siasa wakati huu basi zinafaa ziwekwe kando. Kwa hivyo ndio sarakasi pia itakayoonekana bungeni katika kutafuta viti vya uspika na vile vile kiti cha kiongozi wa walio wengi bungeni. Hapa kwenye gazeti la The Star naona kuna taarifa ambayo imeandikwa na mwandishi hapa, anasema Raila Ruto allies scramble for lucrative parliament positions. Kumbuka bunge la taifa na vile vile seneti huwa kuna spika na vile vile kuna kiongozi wa walio wengi na kiongozi wa wachache, ambapo walio wengi basi ni vile vyama ambavyo ni kile chama ambacho kimejizolea kura nyingi ama wanachama wengi ama wabunge wengi kutoka kwa mrengo wake. Hapa naona imewekwa picha yake Aden Duale, huyu bila shaka ni kutoka Kenya Kwanza, Kipchumba Murkomen ambaye ni wa Kenya Kwanza vile vile, John Mbadi naye ni wa Azimio, Boni Khalwale, Adan Keynan na Kimani Ichung'wah. Hao wote wamewekwa hapa. Nadhani ndio baadhi tu ya yale majina ambayo haya miungano miwili itakuwa inajaribu kuwasilisha kuweza kuona kama itaweza kupata uungwaji mkono. Hata hivyo nakumbuka kwamba Kenya Kwanza imeshajizolea zolea wale wa bunge waliokwenda kujitafutia kura kwa njia ya huria, kuwa huru, kuwa wagombezi huru, na walipopata wakajiunga sasa na muungano huu wa Kenya Kwanza.
Huru.
Kwa hivyo itakuwa ni kama wako na idadi ya juu, lakini mwisho wa kwisha, msema kweli, ni ile siku itakapofika ya kupiga kura, maanake huwezi jua. Wanasema kwenye siasa siku moja ama hata dakika 5 ni muda mrefu sana wa kuweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza kupindua mambo mengine yakawa hivi. Lakini kwenye gazeti hili la The Star, kichwa cha gazeti hili ama taarifa iliyopewa kipaumbele ni hiyo hiyo, Raila and Ruto allies jostle for plum jobs. Kwa hivyo itakuwa hiyo ndio taarifa inayoangaziwa zaidi. Vile vile kuna hawa magavana wapya walioapishwa jana, wanawake wameweza kuchukua usukani na kuambia mimi nina furaha mpwito mpwito iliyoje. Yaani hii yanipatia motisha Mwamkondo kusema sijui nijipatie miaka mingapi hivi na mimi nijitose kwenye ulingo wa kutafuta kiti cha ugavana.
Naam.
Mimi naendea ugavana haswa.
Wafikiria ni rahisi. Unajua sisi wanahabari wakati wengine huwa tuwafikiria popularity ama fame ya kwenye hivi vyombo vyetu vya habari ni sawa na ground, popularity ya ground kule. Tofauti my friend, waulize waliokwenda watakwambia.
Ukifika huko wagonga mwamba alafu warudi. Lakini yote tisa huwa ni kujaribu. Mwa anasema siasa, ukiingia siasa ni mchezo wa pata potea. Ukienda haujui kama utapata ama utakosa. Kwa hivyo ukienda pale huwa umejitolea, umesema mimi ninakwenda kwenye kinyang'anyiro hiki, nikipata salama, nikikosa pia hapajaharibika jambo, bora maisha yangu nayo na Kenya tusonga mbele. Kwenye gazeti hili pia kuna
Sasa wewe kamche taarifa zote zimaliza wewe.
Haya Mwamkondo, endelea. Mimi nilikuwa nakwambia nafikiri vile jana by the way nilikuwa Nakuru kwenye kuapishwa kwa Susan Kihika.
Kwa Kihika, naam.
Nakwambia wamuona tu pale mwenyewe anashika nini Biblia yake pale yo hapa
Ile kitu alikuwa amevaa kwa kichwa ni nini ya green?
ya green. Mbona hii picha hata haina hiyo nini ya green. Wewe Mwamkondo, macho yako ulikuwa
Basi huko Nakuru. Kuna taarifa nyingine pia Kamche hapa imenipendeza na ni kitu ambacho pia Kamche amekipendezea, ni kwamba ulimwengu unabadilika saizi. Wanawake katika taifa la Kenya sasa wameanza kukubalika katika uongozi. Nazungumzia nini? Taarifa kwenye ukurasa wa 14 gazeti la The Standard. Bunge lililopita, mtazamaji, tulikuwa na wanawake 23 Bunge la mwaka 2027 ambao ni wabunge walichaguliwa, lakini saizi jipigieni makofi, kuna wabunge wanawake 29. Kwa hiyo kumaanisha imeongezeka, wamewapiku wanaume. Wajua bunge lililopita kulingana na gazeti hili wabunge wanaume walikuwa 267, saizi 263. Imani na wa viongozi wanaume inapungua pole pole tu, pole pole tu. Alafu kitu chengine ambacho pia kimenifurahisha ni kwamba kuna manaibu magavana wanawake 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na kitu chengine Kamche ambacho pia nakuunga mkono, anza na mapema. Kuna viongozi wawili ambao ni mfano wa kupigiwa mfano. Yule Beatrice Maina ambaye ni women rep wa Kirinyaga miaka 28. Alafu Toto women rep wa Bomet 24 years. Kwa hiyo Kamche, anza na mapema.
Mambo yabadilika, na hapo ndipo wengine wetu tupata motisha, na naimani si mimi peke yangu, hata wewe mtazamaji. Mwamkondo, kuna taarifa hapa alikuwa nataka kuitaja, ukasema oh, Kamche asema taarifa zote. Hii ni kuhusu mahakama ya Milimani ambapo siwajua huko ndiko kutakakofanyika sasa vile vikao vya mahakama ya upeo Supreme Court kuhusu ile petition ya presidential ambayo imewasilishwa pale na petitioners wangapi?
Naam. Naam.
Ni 10, 9 akiwemo Azimio ama hawa 9 ni wale wengine
9. 9 mpaka akiwemo Martha Karua na Raila Odinga.
na Raila Odinga. Haya basi, kwa hivyo ndo hapa hii taarifa inasema Milimani Law Courts closed for presidential petitions hearings. Kwa hivyo inaonekana hakutakuwa na biashara nyingine pale itakayofanyika itakuwa ni kuanzia Jumatatu, Jumanne ama ni Jumatano, siku za kuhesabu pale, siku 3 za kufanya maamuzi hayo, alafu kisha tarehe 5 Wakenya wataweza kujua kama kuendelea nini katika mahakama hiyo. Na imani kwamba Wakenya watakuwa wanafuatilia kwa karibu sana kutaka kujua yanayoendelea kule, na KBC itakuwa inakuletea bila shaka vikao hivyo kwa njia ya moja kwa moja kutoka hapa, kutoka katika mahakama hiyo ya Milimani. Mwamkondo, kumbuka kuna wale magavana ambao waliweza kuingia kwa independent ticket wawili, mmoja ni wa Taita Taveta, mmoja ni yule mama wa Meru.
Naam. Meru. Naam.
Sasa mimi huwa nasema ukiona hivyo Wakenya wameamka, japo vyama bado vina mshiko, lakini tukishaona kama kiti kama cha ugavana chaweza patikana na tiketi ya independent, nadhani tutafika pia kiti cha urais kitaweza kupatikana.
Kweli?
Lakini najiuliza swali hii, hawa independent huwa hawawezi kushikana wakaunda chama chama, itakuwa sasa washamalizana stories za independent watakuwa
Naam. Sasa wakiunda chama sasa independence itakuwa wapi chambilecho?
lakini mbona wanatoka wanajiunga na mirengo mingine sasa?
Unajua kuna vile vitu ambao wazungu wanaita kwamba kwanza kuna ile post election agreement na kuna ile ambayo ni kabla. Sasa pengine mimi kama nimechaguliwa huru, niko peke yangu, nikiona mahali ambapo ameshinda anaweza pata kitu, nikaenda pale. Kwa hiyo lazima tuingie katika mkataba. Ndivyo walivyofanya wale wabunge wengine 10. Lakini naona mwenzetu hapa anatuambia, anaitwa nani umesema Bridget. Anatuambia tumalize. Kuna taarifa moja hapa muhimu kwenye ukurasa wa 30 ambao ndio tutajikita katika mada baadaye. Mwanamke mmoja anauguza majeraha ya kuchoma hospitalini baada ya kushambuliwa na mpenzi wake.
Jameni, jameni, kukakosekani.
Taarifa ambayo iko kwenye ukurasa wa 30 na ndio itakayofunga mada yetu kwenye mduara baadaye.
Kukakosekani. Haya, mapumziko mafupi alafu tuarudi tuingie kwenye mduara. Najua wengi huwa mwasubiri hiyo mduara. Mna mambo nyinyi watu.